Kwa kuwa nchi yetu sasa hivi shughuli nyingi zinatolewa kwenye mtandao, hasa hizi huduma za mbalimbali, ni vizuri taasisi husika zinazohusiana na bima zitengeneze bima ambayo inahusiana na itakayoitwa Cyber Security Insurance au bima ya usalama mtandao, ambayo itawasaidia watu huko tunakoenda au kampuni zitazopata matatizo yanayoweza kuwafanya kwamba taarifa zao zikachukuliwa au huduma zao zikawa hazifanyi kazi. Tumetambua na tumeona wazi kabisa kwamba masuala ya usalama mtandao pia yanaweza kusaidia kufanya uchumi wa nchi ukawavutia watu waweze kuwekeza Tanzania na kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunashauri kwamba masuala ya usalama mtandao yachukuliwe umuhimu zaidi kwa sababu yanahusiana na uchumi wa nchi. Na pia katika kikao kitakachokuja tumekubaliana kabisa kuzikaribisha baadhi ya taasisi husika ambazo zinagusa masuala mbalimbali yanayohusiana na serikali, yanayohusiana na usalama wa mitandao, kuhakikisha kwamba kutapokuwa kuna maswali yote yanayogusa taasisi hizo, basi hizo taasisi zitakuwa ziko katika hili jukwaa na wanaweza kutoa majibu hapo hapo. Usalama wa mtu ni mtu, unaanzia kwa mtu mwenyewe, lakini katika upande wa serikali tumetengeneza sheria mbalimbali ambazo zinapelekea kulinda faragha za watu. Sasa kazi kubwa ambayo inatakiwa ifanyike kwa wananchi wa Tanzania na watumiaji wote wa mitandao ya Tanzania ni kwamba tuwape elimu zaidi, kuelewa ya mambo yako vipi na jinsi gani ya kujilinda, na ikitokea kwamba faragha yako imeingiliwa, kuna taasisi ambayo imeshaundwa, ndio hiyo Tume ya Taarifa Binafsi, ambayo unaweza ukatoa malalamiko, afu malalamiko yakafuatiliwa ili kuweza kutatua haya matatizo yaliyokuwepo.
Mijadala kama hii ama forum kama hizi zinakuja sasa kuja kutusaidia tuweze kuona changamoto duniani iko vipi, mambo yakoje, ubaya wa mambo uko vipi, na namna gani tunaweza tukatoka hapo kama taifa tukasonga mbele ili kuweza kujilinda, sio tu taarifa zetu na mambo mengine ambayo tuko nayo, lakini vile vile na hizi critical infrastructure ambazo mmeona mama anawekeza sana kwenye sekta ya usafirishaji, afya, nini, zote hizo lazima na zenyewe zipatiwe usalama wa nguvu. Kwa hiyo haya mambo ya majadiliano namna hii tunakuja tunahabarishana, tunahamasishana na tunaambiana mambo kwa uhalisia wake. Maana yake sasa tunaweza kwenda kujipanga zaidi, tukaongezeana nguvu zaidi katika ujuzi, tukapitia, tumeona tutapitia sheria zetu vizuri ziendane na usasa na mambo haya mapya yanayokuja na yanaongeza changamoto. Tunaweza vile vile tukaangalia masuala namna gani tutaelimisha umma, kwa sababu umma nafikiri wote ni mashahidi kwamba watu wengi wanatapeliwa mitandaoni, watu wengi wanadhalilishwa mitandaoni, watu wengi wanakutana na changamoto nyingi sana mitandaoni, lakini wanakuwa victim kwa sababu tu kuna upungufu kidogo kwenye masuala ya uelewa. Kwa hiyo sasa tunakuja pia tulizibe hiyo gap ya kuhakikisha kwamba watu wanapata uelewa wa kutosha, watu wanajua nini kinatokea, mambo yakoje, hali ikoje, na kwa pamoja hivyo tukienda pamoja na tukakimbizana mchaka mchaka tunataka hivi, naamini kama taifa tutafika vizuri na tutaenda kwenye global map, tujione kwamba na sisi ni wale ambao tunachukulia swala hili la swala la usalama mitandao katika userious wake.
Tukiwa tunaongelea usalama mtandaoni, hatuongelei tu kwamba kampuni ambazo zina deal labda na finance, lakini pia hata kwenye education, katika afya pia, kote inabidi kuwe na usalama mtandaoni ili data zisitumike vibaya. Nchi yetu ipo vizuri kwenye mambo ya usalama mtandaoni tukiangalia kwa Afrika, lakini ili tuweze kwenda kimataifa zaidi lazima tuinvest kwa local expert, tuwa train watu ambao wapo ndani ya nchi, ili ambao hao watu waweze kufanya kazi, tusitumie gharama nyingi zaidi.